Just keeping quiet. Sisi wa Kenya tumeuliwa mara nyingi Arabuni, tumetupwa kwenye mafriji, miili yetu wengine saizi yako kwenye mochari ya Waarabu mpaka leo, miili yetu wengine inatupa. Mbona wao wasijihukumu wao kinyongo? Mbona wasijihukumu wao kinyongo? Ama sisi kama Kenya?
Hey guys, mnajua after wale wa Kenya jo manze kumshika Mwarabu na wakamkata huko chini, wakamkata transformer. Hiyo kesi jo manze ilishangaje? So ilikuwa last week, serikali ya Saudi ilisema wale wasichana wakishikwa wafanye nini? Wale wasichana wa Saudia wakishikwa wanyongwe. So na hao wasichana walishikwa na wamehukumiwa kufanya nini? Wamehukumiwa. Kuna hii clip yenye imetrend sana, like hao wasichana washahukumiwa, wananyongwa next month na washanyongwa, wanasafirishwa huku kama wamekufa. Sasa ndio tunajiuliza, Alfred Mutua kama Minister for Foreign Affairs akona ana opinion yote juu wa Kenya? Si ati huyo ndiye Mkenya wa kwanza kuteswa ama kunyongewa huko, wengi hunyongewa, lakini je, atatusaidia ama na yeye bado atafanya nini? Atakwama kama wale. So wale Wakenya wenye walikuwa washafanya nini, walikata transformer yule Mwarabu wa Saudia last week, yule Msudanese. So wamehukumiwa kunyongwa lini? Next month. So by next month hao Wakenya wote waina wasichana wanafanya nini? Wananyongwa. So hatima ya hawa Wakenya sasa ndio ijulikani. Serikali ya Kenya itaingilia ama bado itanyamaza tu, tuendelee kupokea maiti huku Kenya kama venye tumezoea kutoka hiyo Saudia? Na hata hawa Saudia wenyewe, hao Waarabu wenyewe ndio huu kanga hapa, wao ndio tutesa, lakini wao mmoja wao ukiteswa ni hivyo hivyo tu. Sisi tukiteswa hakuna step yenye wanachukua, lakini wao wakiteswa ni hivyo tu, sheria ni zao ni kali, unaona. Sasa ndio tunajiuliza, Alfred bado atanyamaza ama atafanya nini? Atasaidia? Hebu sikize hiyo clip venye usikie.
Yenyewe msikize then tuendelee. Hear my voice, Alfred Mutua. How can you see Kenya's people, huh? Wanahukumiwa kinyongo mwezi ujao na you are just keeping quiet. Sisi wa Kenya tumeuliwa mara nyingi Arabuni, tumetupwa kwenye mafriji, miili yetu wengine saizi yako kwenye mochari ya Waarabu mpaka leo, miili yetu wengine inatupa. Mbona wao wasijihukumu wao kinyongo? Mbona wasijihukumu wao kinyongo? Ama sisi kama Kenya tukawahukumu wao kinyongo? Kwa nini wametuchukulia advantage ya kuua watu wetu? Nimeona news. Alfred Mutua, I'm coming to you. Stand for Kenyans. Stand for Kenyans. Wale ambao nje ya nchi, stand for them. I wish hii position angepewa Honorable Mike Mbuvi Sonko. Hapangetokea ujinga. Hii position ingepewa Mike Sonko, hakuna Mkenya angelia nje ya nchi, hakuna. But mkajipa vyeo and you don't stand for Kenyans. What is this? Hivi wasichana wetu wanne wanauliwa mwezi ujao tena kwa kunyongwa. Sisi ndugu zetu wangapi wametupwa, wamewekwa kwa mafriji, tunaletwa na majeneza. Mbona koti yao